Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Kajala mwana wa Masanja, Paula Kajala na Lamata. Ikumbukwe siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Lamata, aliongeza mwaka mwingine, lakini Kajala Masanja, Juma Lokole na Paula Kajala walienda kama familia moja, yani Juma Lokole akiwa ni kaka wa hiari au anko wa hiari wa Paula. Lakini baada ya shughuli mambo yote kuisha, Juma Lokole aliombwa atoe neno la shukrani kwa niaba ya familia ya Kajala. Juma Lokole na alisimama akatoa neno la shukrani, ambayo moja ya video hiyo ambayo watu wengi wamekuja wakaanza kuizungumzia sana na kumshangaa Juma Lokole alivyoongea kistaarabu. Ametoa madini hapa. Kumbe Juma Lokole jamani, ukiachana na mambo mengine, Juma Lokole ni mtu ambaye ana utulivu fulani hivi. Lakini Juma Lokole ameposti moja ya video hiyo ambayo na sisi tumependa tukusogezee. Video yenyewe ni hii hapa. Lakini kaposti video hii hapo aliandika caption ambayo inasema hivi: basi tu nikitulia huwa natema cheche, wananiloga jamani. Basi tu nikitulia huwa natema cheche, wananiloga jamani. Na sisi tukasema hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo ametema cheche za kumwaga. Tukimaliza kutazama tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya kutazama moja ya video hii hapa.
Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu. Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.
Baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ninakusii uandike komenti yako hapo chini. Umemsikiliza Juma Lokole akitoa neno la shukrani kwa niaba ya familia ya Kajala Masanja, moja ya issue ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao, akiwemo huyu hapa ambaye alisema hivi: ulipo nipo, ila Harmonize na Kajala wakirudiana umesikia? Ila Harmonize na Kajala kurudiana umesikia? Au cheti cha udaktari wa umbea umepoteza? Akaweka emoji za kucheka. Najua umejibuje, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa alikuja Juma Lokole alikuja akamtagi akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema, achana na Stan Bakora anatafuta komenti, tupo bize na Msenegali wetu jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema, maisha yapo rahisi sana hapo, umekaa karibu na Kajala, kesho akirudiana na Harmonize unaanza kumsema anatako kama dumu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kumbe kuna muda unaongea maneno ya maana kijana mpuuzi kweli wewe. Akamtagi Juma Lokole akaweka emoji za kucheka. Yani hapo kama kuna kuchaguliwa diwani umepewa nafasi wewe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini kiongozi wa unafiki na umbea Tanzania, kiongozi wa unafiki na umbea Tanzania, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumpigia makofi, big up sana. Lakini msemaji wa familia huyu jamani. Lakini huyu hapa aliweka Juma Lokole alimtagi na kumwambia, akaweka emoji za kucheka na kusema nipo hapa jamani, mimi ndio msemaji wa familia wao. Lakini huyu hapa kama unasumbuliwa na chunusi de, tangazo hilo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu wanaongeaga sana kwenye shughuli basi hawatunzi hela. Juma sidhani kama ulitunza. Akaweka emoji za kucheka. Na hiyo ndio michezo ya watu ambao wanaongea jamani. Lakini Juma Lokole alimtagi na kusema siwezi kutunza jamani. Lakini huyu hapa alikuja, mambo si ndo hayo, utazani Shefa ndo alikuwa anaongea. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema hata ukiwa serious watu bado hawakuamini tu Juma. Oh, hata ukiwa serious lakini watu bado hawawezi kukuamini. Lakini huyu hapa, ngoja kwanza Mjomba Defao wamerudiana au la? Ngoja kwanza, mjomba Defao wamerudiana au la? Lakini sasa Juma unaongea mwenyewe alafu unajipigia makofi mwenyewe jamani. Duh, Juma Lokole unaongea mwenyewe alafu unajipigia makofi mwenyewe jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi naomba tu kama inawezekana Watanzania wote tuwe tunaongea bila kushikashika mikono, yaani tuwe kama Wakorea vile. Akaweka emoji za kunyosha mikono, kauli mbiu ya mwaka mdomo unatosha, mikono basi. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Inaweza kuwa ni kazi Mtanzania kuongea bila kufanya fanya hivi mkono kuelekeza, mara kushika mara ni kazi sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, maskini Kajala hana budi kukubaliana na wewe kozi unamfariji sana. Mie nafurahi maana dunia ni mapito, ni mapito tu. Sasa bifu za nini jamani? Lakini huyu hapa naye kuroga ni dida. Nakwambia Juma, mchawi yule dada, we huoni hazeeki yule? Lakini kama mtu vile ukiacha kuliwa so wanakuroga. Lakini umeenda kujiweka katikati ya Paula na Kajala tu kutuaminisha kuwa unaongea nao sasa hivi, lakini ukiacha kuliwa so wanakuroga. Alirudia komenti yake. Lakini Juma, huchelewi kumtupia dada wa watu kuwa ana mashavu kama ana mapulizio, yani ana mashavu kama maputo. Pili, wakirudi kukojoleshwa na lile gari moshi, wewe sijui utaficha wapi sura yako. Lakini mbea kwenye harakati zake jamani. Zekajala wanapenda kuhangaika jamani. Zekajala wanapenda kuhangaika jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.